Mapili 2022.
Yes, tumaini la kweli.
Yes, tumaini la kweli.
Mapili 2022.
Mtazamaji na msikilizaji, ninapenda nikualike katika mikutano hii inayofanyika katika kijiji hiki cha Mapili, mtaa wa Inyonga, wilaya ya Mlele, mkoani Katavi, Tanzania. Naam, mikutano hii ni mikutano mizuri na ni mikutano makini sana, ina masomo mazuri. Na sasa muda huu tunaenda katika somo la hotuba kuu ambalo somo hili atatupatia Pastor Haruni Nehemiah Kikiwa.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, muda huu tunaingia huduma kuu, na baada ya huduma huku, kabla ya huduma kuu tunaenda kupisha kwa yetu ya Bethsaida Kasisiwe inaenda kutuletea wimbo mkuu. Karibuni sana kwa hii imekuwa ni kwaya ambayo ikitubariki vizuri sana na watu wengi tumependa kubarikiwa na kwaya hii ambayo inaendelea kutubariki sana. Karibuni sana kwaya.
Na wakati huo kwaya ikiendelea kupanda hapa jukwani, mtazamaji na msikilizaji, simama tuweze kuimba wimbo huu wa mkutano. Tusimame sisi sote tuweze kumsifu Mungu kupitia huu wimbo.
Tuombe. Baba yetu naye Mungu wetu naye tupenda ushie juu na kutawala milele, tunalishukuru jina lako katika wakati huu ambapo umetukusanya mahali hapa katika viwanja hivi, jina lako litukuzwe. Masaa haya tuko mbele zako Bwana, tukihitaji kula na kunywa katika kisima chako kitakatifu kutoka kwa mtumishi wako. Bwana, twajiweka mikononi mwako, wadogo kwa wakubwa, vijana kwa watoto. Bwana wa majeshi, kaendelee kutuzingira katika mkutano huu. Makusudi yote ambayo anaenda kuendeshwa kwa muda huu, Bwana yakaweze kutoka katika kiti chako cha rehema. Endelea kutubariki na kutumwagia baraka katika wakati huu, maana nimeomba katika jina la Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Baada ya mtu huyo kutupatia ombi, na sasa kabla Pastor Haruni Kikiwa hajasimama hapa mbele kwa ajili ya hotuba ya jioni ya leo, tafadhali wanakwaya tupatieni wimbo kabla ya mtu wa huduma kusimama hapa mbele.
Wanakwenda kutupatia wimbo usemao vita baina
ya uongo na ukweli.
Asante sana, mbarikiwe sana ndugu mtazamaji.
Amina.
Wa piano endelea kupiga piano, endelea kupiga piano.
Baina ya ukweli na uongo inaendelea tangu zamani. Danieli 7 fungu la 25 twapata ujumbe muhimu. Vita baina ya ukweli na uongo inaendelea tangu zamani. Danieli 7 fungu la 25 twapata ujumbe muhimu. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, aliye juu. Naye atawasafisha watakatifu wake aliye juu. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, aliye juu. Naye atawasafisha watakatifu wake aliye juu. Tunapaswa kumtii Mungu wa mbinguni kwa kutenda yote yampendezayo. Hakuna atakayeingia mbinguni pasi kushika amri zake Bwana. Tunapaswa kumtii Mungu wa mbinguni kwa kutenda yote yampendezayo. Hakuna atakayeingia mbinguni pasipo kushika amri zake Bwana. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, aliye juu. Naye atawasafisha watakatifu wake aliye juu.
Asante sana waimbaji wa Bethsaida. Waimbaji hawa, mtazamaji na msikilizaji, wanatoka katika mtaa wa Matai, wilaya ya Kalambo, mkoani Rukwa, nchini Tanzania. Na mwanakwaya hawa wamekuwa ni mbaraka mkubwa katika mikutano yetu. Wanatupatia nyimbo nzuri ambazo tumezidi kubarikiwa katika mfululizo wa mikutano yetu. Naam, kwa majina yangu mtazamaji na msikilizaji, naitwa Ted Isaac. Sijui wewe dada hapa.
Naitwa Aska Pufi.
Naam, una somo la leo ambalo anakuja kutupatia Pastor Haruni Nehemiah Kikiwa, unafikiri inasemaje?
Tumaini katika maagizo ya Bwana.
Tumaini katika maagizo ya Bwana. Mtazamaji na msikilizaji, kama kauli mbiu yetu inavyosema, Yesu tumaini la kweli. Mikutano hii imekuwa ni chanzo cha kutupatia tumaini katika familia zetu, tumaini katika afya zetu, lakini pia tunapata tumaini katika mikutano hii. Naam, Pastor Haruni Nehemiah Kikiwa anakuja kutupatia hotuba nzuri ya jioni ya leo. Napenda sana kukaribisha ufuatiliane nasi katika mikutano hii inayoendelea hapa Mapili.
Na ndugu mpenzi mtazamaji unayependa kutusikiliza katika mikutano yetu hii, na wale mnaotutazama mtaweza kutupata katika mbashara wa chaneli ya Chagua Kweli TV YouTube. Kwa mpenzi mtazamaji, usipende kukosa mahubiri haya yanayoendelea hapa Mapili, wilaya Mlele, mtaa wa Inyonga, mkoani Katavi. Kwa ndugu mtazamaji na unayependa kutusikiliza katika mkutano huu, karibu sana uweze kubarikiwa na masomo yanayoendelea hapa.
Na mtazamaji na msikilizaji, usipange kukosa katika kipindi cha jioni ya leo, na endelea kutufuatilia katika hotuba ya jioni ya leo ambalo anakuja kutupatia Pastor Haruni Nehemiah Kikiwa. Ni somo zuri. Kwanza kabisa kichwa chake kinasema tumaini
Tumaini katika maagizo ya Bwana.
katika maagizo ya Bwana.
Ndio
Sijajua maagizo ya Bwana ni yapi. Hebu tumkaribishe Pastor aweze kutupatia tumaini katika maagizo ya nani?
ya Bwana.
Maagizo ya Bwana. Mtazamaji na msikilizaji, usichoke kutusikiliza, utabarikiwa na masomo yanayo toka katika mikutano yetu hapa kijiji cha Mapili, wilayani Mlele, mkoa wa Katavi, nchini Tanzania.
Barikiwe sana ndugu mtazamaji.
Amina.
Mwadela gampola, mwadela gampola. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wametueleza ujumbe motomoto, lakini pia mwinjilisti ametufundisha mambo ya muhimu katika kaya na familia, lakini pia mwinjilisti naye ametuelekeza changamoto na athari itokanayo na unywaji wa pombe, kwamba kumbe pombe ni hatari kwa afya, ni hatari. Na wale wote ambao wana makusudi ya kuishi muda mrefu, wana malengo ya kuishi muda mrefu, tena maisha ya amani, maisha yenye furaha, hawanywi pombe wala hawaonji pombe, kwani sumu haionjwi. Na pombe ni sumu kwa mapafu yako, pombe ni sumu kwa figo zako, Pombe ni sumu. Pombe ni sumu. Mwinjilisti wa afya ubarikiwe sana kwa msisitizo ambao utakuwa baraka mkubwa sana. Wakati yule kiongozi anayetutengenezea sauti anapoongeza kidogo kwenye hizi monitor zangu ili nisitumie nguvu nyingi. Jana tulikuwa na wakati wa pekee na tukaona dalili, tukaziona zile dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili. Na tulikuwa tuna somo linalosema tumaini katika siku za mwisho, kwamba tumaini katika siku za mwisho linapatikana pale ambapo wewe na mimi tunaamua kumpokea Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Tumaini katika siku za mwisho linaonekana kwa sababu Yesu alishatoa dalili za mwisho wa dunia. Alitoa dalili za kufunga historia ya dunia. Alitoa dalili za kuja kwake mara ya pili. Hivyo kuna tumaini kwa sababu tayari tumeelekezwa na kupewa dalili ambazo tumeziona ya kwamba zimetimia. Yesu yuko mlangoni. Na kama dalili zimetolewa na tumeziona, nini tufanye? Maandiko yakasema, kwa hiyo muyaonapo hayo, changamkeni, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kwa dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili tunapoziona, tusiogope, badala yake tuchangamke na kuinua vichwa vyetu juu, yaani tumwangalie Yesu, tumwangalie Yesu na Yesu peke yake. Na jana tukagundua ya kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili ni kwa hakika. Yesu yupo mlangoni, na ya kwamba mwisho wa dunia ni tukio ambalo ni thabiti wala sio la kufikirika. Na hivyo tuelewe ya kwamba tunapoona maadili kuporomoka, tumeona jana watu wakiwa waasherati, watu wakifanya ngono za kila namna, watu wakioana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, watu wakioana kinyume cha maumbile, watu wakifunga ndoa na mbwa, watu wakifanya uzinzi wa namna ya ajabu. Hizo ni dalili za kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya ngapi? Mara ya pili. Sasa leo tunakwenda kuangalia tumaini katika maagizo ya Bwana. Tumaini katika maagizo ya Bwana. Mpenzi mtazamaji, unakumbuka wazi ya kwamba tuliona ya kwamba sababu ya dhambi kuingia ulimwenguni, sababu ya uovu kuingia ulimwenguni ni kwa sababu Adamu na Hawa walipuuzia maagizo ya Bwana. Maagizo. Maagizo. Na baada ya Adamu na Hawa kupuuzia maagizo, dunia nzima leo tumeingia kwenye changamoto. Dunia nzima leo tumeingia kwenye tatizo, tatizo ambalo linaendelea kututesa limetokana na Adamu na Hawa kupuuzia maagizo. Na agizo ambalo Adamu na Hawa alipuuzia lilikuwa ni agizo jepesi tu. Mungu akamwambia Adamu na Hawa, matunda yote ya bustani nimewapa yatakuwa chakula chenu. Matunda yote ya bustani nimewapa yatakuwa chakula chenu. Lakini katika miti yote ya bustani mtaniachia mti mmoja.
Mtaniachia mti mmoja, huo mti utakuwa ni kwa ajili yangu, ninyi msile matunda yake, wala msiyaguse matunda ya mti huo. Ulikuwa unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti ambao ulikuwa katikati ya bustani ya Eden. Hapo ndipo unajiuliza, nini kilipelekea Adamu na Hawa waamue kutumia matunda ya mti mmoja uliozuiliwa, wakati walikuwa wameshakabidhiwa matunda ya miti mingi, miti mingi, miti mingi? Nini kilichowasibu mpaka wakaona ni vyema waingilie matunda yaliyozuiliwa? Mpenzi mtazamaji, jambo lililosababisha Adamu na Hawa waweze kukaidi ni kitendo cha kupuuzia maagizo. Ni upuuzi tu, ni kupuuzia tu. Hivyo leo tunakwenda kuona tumaini katika maagizo ya Bwana. Maagizo ya Bwana siku zote yanatumaini ndani yake. Maagizo ya Bwana siku zote yanatumaini ndani yake. Sikia mpenzi mtazamaji, nawe ambaye upo katika viwanja hivi, sikia, ni lazima uelewe ya kwamba Mungu ni pendo, na hivyo maagizo yake siku zote ni pendo. Maagizo yake siku zote ni pendo, na kama maagizo ya Bwana ni pendo, maana yake ni kwamba yeye anapotoa maagizo, ndani ya maagizo yake lipo tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini katika maagizo ya Bwana. Huenda unajiuliza sasa, mchungaji, kuna maagizo gani ambayo leo unatuletea? Je, ni maagizo gani ambayo yanatumaini? Naomba nikueleze ya kwamba Bwana mwenye upendo anatoa agizo kwa kila muumini, kwa kila mwanadamu kufahamu ya kwamba yeye anataka wewe, anataka mimi tuweze kuwa na kifaa kinachoweza kutuonesha namna ambavyo tumechafuka, namna ambavyo tumeanguka, namna ambavyo tumetereza, ili baada ya kuona namna tulivyochafuka tumwendee yeye. Tumaini katika maagizo yake. Agizo ambalo leo tunakwenda kuliona ni agizo la kila muumini kutumia kioo cha kiroho. Kila muumini, kila mwanadamu, Mwenyezi Mungu amemkabidhi kioo cha kiroho kama agizo lake, kama maelekezo yake. Kioo hicho ni kwa ajili ya kunisaidia, kwa ajili ya kukusaidia kukuonesha uchafu wa kiroho. Unajua mwanadamu mtanashati, hasa akina mama, ukiangalia vipochi vyao utadhania kwamba kuna hela. Hakuna. Mara nyingi kunakuwa na chanuo, mara nyingi kunakuwa na kioo, mara nyingi kunakuwa na mafuta. Huyo ni mwanamke mtanashati, anatembea na kipochi. Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu ambaye ni mtanashati wa kiroho. Bwana amempatia kioo, na leo tunakwenda kukiona kioo ambacho ni agizo la Bwana kwa kila mwanadamu kukitumia. Ni agizo la Bwana. Kitabu cha Warumi sura ile ya 3 fungu la 20. Warumi sura ya 3 fungu la 20. Neno la Bwana linasema, kwa sababu Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo hiki kioo cha kiroho kinaitwa sheria. Lengo la kioo ni kuonesha dhambi, na lengo la kioo cha kiroho kinachoitwa sheria, lengo lake ni kukutambulisha dhambi, kwamba pombe ni dhambi, uzinzi ni dhambi, matukano ni dhambi, ukaidi ni dhambi, dharau ni dhambi, upuuziaji ni dhambi, uchafu ni dhambi. Kazi ya kioo, sheria ya Mungu, sheria ya Mungu, sheria ya Mungu. Na ni kwa nini leo ninazungumzia swala hili? Ni kwa sababu shetani hataki wewe uwe na kioo. Anatamani uendelee kutembea katika maisha ya kiroho bila kuwa na kioo. Na unapokosa kioo, maana yake wewe unatembea ukiwa mchafu bila kufahamu ya kwamba wewe ni mchafu. Unatembea ukiwa katika hali mbaya ya kiroho bila kuelewa ya kuwa uko katika hali mbaya ya kiroho. Sikia mpenzi mtazamaji, nawe ulioko katika viwanja hivi, Bwana kwa sababu ya upendo wake yeye akasema nitawapa kioo ili kiwasaidie kuwaonesha pale pindi wanapochafuka wanikimbilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Mungu ni kioo. Inawezekana unajiuliza, Torati ni takatifu? Je, amri ni takatifu? Je, hivi vitu ni vya haki? Je, hivi vitu ni vyema? Mbona tunasikia sikia baadhi ya watu wakisema ya kwamba sheria imepitwa na wakati, amri zimepitwa na wakati, torati imepitwa na wakati. Je, Pastor Kikiwa, tueleze, je, hivi vitu je ni vitakatifu? Je, torati ni takatifu? Je, amri ni takatifu? Je, ni ya haki? Je, ni njema? Soma nami kitabu cha Warumi sura ile ya 17 na fungu la 12. Warumi sura ya 17 fungu la 12, tunamuona mtumishi wa Mungu Mtume Paulo akitoa maelekezo. Warumi sura ya 17 fungu la 12, neno la Bwana linasema, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Sasa unajua, lazima msikilizaji uelewe ya kwamba anaposema Mtume Paulo ya kwamba basi torati ni takatifu, kitu kilicho kitakatifu maana yake ni kitu chema, ni kitu ambacho kinastahili kupendwa na watakatifu, ni kitu ambacho kinastahili kutumiwa na watakatifu. Yaani maana yake ni kwamba ikiwa wewe unakubaliana na utakatifu, umeamua kuokoka, wewe umempokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, hivi vitu vitakatifu ni vya kwako. Haleluya! Ukisikia mtu anakataa sheria ambayo Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wake Mtume Paulo anasema ni takatifu, elewa ya kwamba huyo mtu ameshavurugwa, yani ameshachanganyikiwa, kwa sababu kitu kitakatifu kinatumiwa na watakatifu. Haleluya, haleluya! Lazima hilo ulielewe. Na Paulo anasema sheria ni takatifu, torati ni takatifu, amri ni takatifu, tena ni ya haki.
tena ni njema. Alafu mtu akwambia kwamba unajua mpendwa, amri ni ya Agano la Kale, sheria ni ya Agano la Kale. Muulize, kitabu cha Warumi ni cha Agano la Kale au Agano Jipya? Katika maisha ya kiroho tunaona ya kwamba Mungu ameweka kioo cha kiroho. Kioo cha kiroho. Lengo lake ni ili kumsaidia huyu mwanadamu aliye makini, huyu mwanadamu mtanashati, huyu mwanadamu ambaye ameamua kwa dhati kutembea katika barabara ya uzima wa milele, kutembea katika barabara ya kiroho. Ni lazima afahamu ya kwamba amri ni takatifu, Torati ni takatifu, tena ni ya haki, tena ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani katika jioni ya leo, katika somo letu linalosisitiza habari ya tumaini katika maagizo ya Bwana, tulipokee agizo la Bwana la kutumia kioo cha kiroho ambacho ni amri za Bwana. Haleluya. Sheria takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria takatifu. Kitabu cha Zaburi 19 fungu la 7. Zaburi 19 fungu lile la 7. Sheria ya Bwana ni kamilifu. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Daudi yeye anajaribu kufafanua kinagaubaga ya kwamba sheria ya Bwana, sheria ambayo leo inapigwa vita na wale wote walio kinyume na Bwana, wale wote walio upande wa kushoto, wale wote walioamua kuwa wafuasi wa yule joka aliyeshuka pale katika bustani ya Edeni na kumdanganya Adamu na Hawa, wale ambao wameamua kuwa upande wa mpinga Kristo, wale ambao wameamua kuwa upande wa huyu ambaye ananena kinyume chake aliye juu, wale walio upande wa shetani wanapingana na maagizo ya Bwana. Daudi anasema ya kwamba sheria ya Bwana ni kamilifu. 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 Ni kamilifu. Kitu kilicho kikamilifu ni kitu ambacho hakihitaji kuongezewa jambo lolote. Kitu kilicho kikamilifu ni kitu ambacho hakihitaji kupunguziwa jambo lolote. Hivyo sheria ya Bwana haihitaji kupunguziwa au maboresho yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Bwana. Yaani leo niko hapa kukutangazia ya kwamba Bwana ndiye kila kitu. Yeye ndiye mpaji, yeye ndiye muweza, yeye ndiye anayeshikilia maisha yako. Yeye huyu Bwana. Na ndiye ambaye mchana wa leo anatoa maelekezo, ndiye ambaye mchana wa leo anatoa maagizo, ndiye ambaye mchana wa leo anataka upate tumaini katika maagizo yake. Achana na maagizo ya wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Achana na maagizo ya wanadamu. Tumaini lipo katika maagizo ya Bwana.
Lipo tumaini, lipo. Kitabu cha Warumi sura ile ya 7 na fungu la 7. Kitabu cha Warumi sura ile ya 7 na fungu la 7. Mtume Paulo akifahamu wazi ya kwamba watakuja watu ambao watapotoa maelekezo ya Bwana, watakuja watu ambao watabadilisha mafundisho ya kweli, watakuja watu ambao wataanzisha imani za uongo, kama Yesu alivyosema ya kwamba siku za mwisho watakuja manabii wa uongo, watakuja makristo wa uongo. Mtume Paulo akifahamu hilo aliendelea kufafanua katika kitabu kile cha Warumi sura ya 7 na fungu la 7. Neno la Bwana linasema, tusemeje basi? Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati isingalisema usitamani. Kwa hiyo Mtume Paulo anafafanua ya kwamba sheria ya Bwana, Torati, ipo kwa ajili ya kutuonesha dhambi, kututambulisha dhambi. Unapoikataa Torati, unapokataa sheria ya Bwana, wewe unaungana na shetani ambaye anahamasisha watu kupuuzia maagizo ya Bwana. Sikia, sheria sio dhambi, Torati sio dhambi. Haleluya! Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Unapopuuzia maagizo ya Bwana, lipo anguko. Unapopuuzia maagizo ya Bwana, unaelekea katika upotevu. Unapopuuzia maagizo ya Bwana, unapoteza matumaini. Lipo tumaini. Lipo tumaini. Lipo tumaini. Lipo tumaini. Haleluya. Inawezekana umeshaelewa. Inawezekana Mtume Paulo katika maelekezo yake, Mtume Paulo katika mafundisho yake, Mtume Paulo katika kuweka wazi na bayana kuhusiana na umuhimu wa hiki kioo ambacho ni kikamilifu, wa muhimu wa hizi sheria ambazo ni kamilifu, wa umuhimu wa Torati, wa umuhimu wa amri, unajiuliza sasa hizo amri tunaziona wapi? Tunaziona wapi? Tunaziona wapi? Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 31 fungu la 18. Na unajua wapo ambao wanajiuliza, na inawezekana pia jioni leo ukawa unajiuliza, je, ulikuwa unajua ya kuwa amri 10, yaani sheria ya Bwana, iliandikwa na Mungu mwenyewe? Unajua ni lazima tuelewane hapa. Shetani amekuja na hila zake. Shetani amekuja na hila zake. Amekuja na kila aina ya udanganyifu. Je, ulikuwa unajua ya kuwa zile amri 10 za Mungu aliandika mwenyewe? Unajua katika Biblia Takatifu mambo mengi yameandikwa na manabii, mambo mengi yameandikwa na manabii wa Bwana, lakini sheria yake aliandika mwenyewe kwa chanda chake mwenyewe. Nitaomba msomaji ili angalau kumsaidia mtazamaji na msikilizaji kupata uhakika ya kwamba mchungaji Kikiwa hadanganyi, mchungaji Kikiwa hasemi yaliyo yake mwenyewe. Natamani muelewe leo katika viwanja hivi ya Kwamba ile sheria ambayo shetani anapambana nayo, ile sheria ambayo shetani anaipiga vita, ni kwa sababu iliandikwa na Bwana, ni kwa sababu aliandika mwenyewe. Mchungaji Mwanyisenga, kama upo unisaidie kuniambia kama tayari kapatikana msomaji.
Kutoka sura ile ya 31 aya ile ya 18.
Subiri kwanza, nitaka tu kujua kama msomaji amepatikana. Kwa hiyo ninatamani mtazamaji na unayefuatilia vipindi hivi uelewe ya kwamba sheria ambayo ndicho kioo cha kiroho iliandikwa na Mungu mwenyewe, na ndio maana anayepambana na sheria anapambana na Mungu, na kama anapambana na Mungu manake yeye ni kibaraka wa shetani, kama sio shetani mwenyewe. Kutoka 31 fungu la 18, msomaji.
Neno la Bwana linasema.
Kutoka 31, ninaomba wale wenyeji muwasaidie wageni kufunua Biblia ili kuhakikisha ya kwamba kila mtu anafuata na kuona kile ambacho tunakisema hapa. Kutoka 31 fungu la 18, msomaji.
Naam, neno la Bwana linasema hivi.
Ndio.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai,
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai,
akampa hizo mbao mbili za ushuhuda,
Bwana akampa Musa hizo mbao mbili za ushuhuda,
mbao mbili za mawe
mbao mbili za mawe
zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Neno chanda maana yake kidole. Neno chanda ni kidole. Wale ambao mmesoma unabii wa Danieli mnakumbuka wakati ambapo Belshaza aliamua kuchukua vyombo vitakatifu vya hekaluni, akaenda kunywea pombe, akaenda kunywea mvinyo, ndipo chanda kikatokea, kiganja na chanda kikatokea, kikaandika mene mene tekeli na peres. Chanda cha Mungu. Wapendwa sikiliza, kumbe amri 10 sio za Musa. Hazijawahi kuwa za nani? Za Musa. Ni za Mungu na aliandika yeye mwenyewe. Inawezekana mtazamaji, inawezekana mwanamkutano katika viwanja vya Mapili, inawezekana unaniambia mchungaji, mbona Musa alipokabidhiwa mbao mbili zenye amri 10, aliposhuka aliwakuta Waisraeli wakiwa wanafanya ibada ya sanamu, wakiwa wanamsujudia ndama aliyetengenezwa kwa vitu vya thamani. Na Musa akadondosha zile mbao mbili, akadondosha. Na hivyo kama Musa mwenyewe yaliwashinda wana wa Israeli, Musa akazidondosha zikavunjika, maana yake hazipo. Baada ya hapo Musa huenda aliandika za kwake. Hebu tuangalie, je, mara baada ya zile amri alizoandika Mungu kudondoka zikavunjika, pale Musa aliposhuka na kuona wana wa Israeli wakifanya ibada kwa ndama, Musa akaghadhabika akazidondosha. Je, Mungu alimwacha Musa kuandika? Fungua pamoja nami kitabu kile cha Kutoka, amini Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la kwanza na la pili. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la kwanza na la pili.
Neno la Bwana linasema, wakati ule Bwana akaniambia,
Ndiyo. Wakati ule Bwana akaniambia,
chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza,
chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza,
kisha uje kwangu huku mlimani,
kisha uje kwangu huku mlimani,
ukajifanyie Sanduku la mti,
Ukajifanyie sanduku la mti,
nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza.
nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno yale yaliyokuwa katika mbao zile za nini? Hebu soma tena, usome kwa vituo.
Ya kwanza. Nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno
Soma kwa vituo, kama kuna koma unapiga breki. Haya, soma tena.
nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno ambayo yalikuwa juu ya mbao za kwanza
Nami nitaandika maneno yale ambayo yalikuwa kwenye zile mbao za kwanza.
ulizozivunja, nawe uzitie ndani ya hilo sanduku. Basi nikafanya sanduku la mti.
Wewe ufati koma wala ufati nukta. Ukikosea kufata koma na nukta, kinachotokea maana huwa inabadilika. Na hapo ndipo watu wakasema, Yesu alipomwambia yule jamaa pale msalabani, leo hii utakuwa nami peponi, wakadhania kwamba siku ile alienda naye mbinguni, na kumbe Yesu mwenyewe siku ile ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo koma ni za muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unagundua ya kwamba kumbe mara baada ya zile mbao za kwanza kuvunjika, Mungu hakumwacha Musa aandike mwenyewe. Alimwambia wewe tengeneza mbao, tengeneza sanduku, tengeneza, lakini usiandike. Usiandike. Mungu alijua ya kwamba kama Musa angaliandika leo watu wangalisema ya kwamba zile ni za Musa, zile ni za Musa, zile ni za Musa. Lakini Mungu akasema hapana, hakuna kuandika, nitaandika mwenyewe. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. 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 Amina.
Kumbe zile amri 10 ziliandikwa na Mungu mwenyewe, hivyo sio za Musa. Mwambie rafiki yako, amri 10 sio za Musa. Mwambie jirani yako ulipokaa hapo, amri 10 sio za Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani hili lieleweke mtazamaji, ili ukiwasikia watu wanakwambia ni za Musa, tambua ya kwamba hao ndio manabii wa uongo. Hao ndio wale ambao Yesu alinena ya kwamba siku za mwisho watakuja makristo wa uongo. Hao ndio ambao Mtume Paulo alisema ya kwamba nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, zitakuwa siku za hatari, wengine watajitenga na imani na kugeukia mafundisho ya uongo, mafundisho ya mashetani. Inawezekana sasa unaniambia mchungaji, nimeelewa ya kwamba maagizo ya Bwana yanataka kila muumini atembee na kioo, atembee na kioo, atembee na kioo, atembee na kioo. Sasa naomba kukifahamu hicho kioo, naomba kukifahamu hicho kioo. Kwa hiyo ni lazima tuelewe ya kwamba katika kila jambo kuna utaratibu, na Mungu ametoa utaratibu wa muhimu sana kwa ajili ya wanadamu. Haleluya.
Amina.
Hebu tuangalie ni mambo gani ambayo Bwana ametoa kama maelekezo. Jambo gani? Kwa tunakwenda kuangalia sasa vitu gani ambavyo Mungu aliviandika kama kioo. Kitabu cha Kutoka 20 sura ile ya 3. Tunaenda kuangalia zile amri 10 ambazo Mungu aliandika mwenyewe kwa chanda chake mwenyewe, kwa kidole chake mwenyewe. Kutoka 20 fungu la 3, msomaji.
Neno la Bwana inasomeka, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anasema tena, anaandika mwenyewe akipiga marufuku Miungu. Wapo watu ambao wanaabudu miti mikubwa, wapo watu ambao wanaabudu wake zao, wako watu ambao wanaabudu waume zao. Sikiliza, kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu, hicho ni Mungu wako. Ikiwa wewe Mungu anasema, anakuagiza, na wewe unaacha maagizo ya Bwana, unafuata maagizo ya mwanadamu, hayo maagizo uliyoyafuata, hayo ndiyo Mungu wako, na yule aliyetoa ndiye anakuwa Mungu wako. Bwana anasema usiwe na miungu mingine. Haleluya.
Amina.
Wakati naishi maeneo ya Morogoro, katika wilaya ile ya Mvomero, eneo moja inaitwa Turiani, tulikuwa na uwanja mmoja. Ule uwanja ulikuwa na mti mmoja mkubwa, shina ni kubwa. Tulikuwa tunashangaa kila tukienda siku ya Jumapili tunakuta ule mti umezungukwa na miguu ya watu wengi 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 wengi. Tukasema ngoja tuvizie siku moja tuone nini kinaendelea hapo. Tukaendelea kuvizia kuvizia. Siku moja tulishangaa, siku ya Jumanne tumefika pale alfajiri, tunakuta watu wanafanya ibada, wanafanya matambiko, wanafanya matambiko. Yaani wao katika mila zao, watu wa Turiani ni wa Makua, ni wa Makua, lakini pia wapo wengine wanaitwa Wanguu. Kienda kule Wamakua wanasalimiana kugonavi, ndio habari ya asubuhi, kugonavi hakijambo anginywe. Mchana kusindavi, kijambo anginywe. Mazi yalawa, mazi hayakulawa. Hapo ndo anaongea hicho Kimakua hicho, maji yanatoka. Mmoja anambia maji hayatoki. Walipomaliza tukamwambia mnafanya nini? Wakasema ule mti ndio mti wa matambiko katika mila zao. Pale walikuwa wanamuomba Mungu, Mungu wao ambaye ni Mungu ule mti, awapatie maji, awapatie mvua, ili mvua ije wapate chakula. Bwana anasema usiwe na miungu, usiwe na Mungu mwingine ila nani?
Mimi.
Ila nani?
Mimi.
Hilo ni agizo la Bwana, ameandika mwenyewe. Wapo akina mama ambao wameamua kumwacha Bwana. Wako akina mama ambao wameamua kutii waume zao kuliko kumtii Mungu. Sikiliza, unapomtii mume kuliko Mungu, huyo mume amechukua nafasi ya Mungu, amekuwa Mungu. Unapotii mke kuliko Mungu, huyo mke anageuka kuwa Mungu. Usiwe na miungu mingine. Kutoka 20 fungu lile la 4 mpaka la 6. Kutoka 20 fungu la 4 mpaka la 6. Tuangalie amri ya pili aliyoiandika Mungu mwenyewe kwa kidole chake. Inasemaje? Kutoka 20 fungu la 4 mpaka la 6, msomaji.
Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
Ndio. Sikiliza, Bwana anasema tena kwa kuandika mwenyewe, usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala kilicho chini duniani
wala kilicho chini duniani
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Bwana anasema usivisujudie, yani usivipigie magoti. Usivipigie magoti. Anasema usivisujudie, lakini pia anasema wala kuvitumikia. Maana yake usivibebe. Usibebe sanamu. Usivitumikie, maana yake usivifutefute na kuviondolea mavumbi. Usivitumikie. Haleluya.
Amina.
Endelea msomaji.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, huwapatiliza wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Nani anayewarehemu?
Mungu,
Nani anayewarehemu?
Mungu,
Mkutano, nani anayewarehemu wanaoshika amri za Mungu?
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Rudia kidogo, kuna mtu hajaelewa. Kutoka 20 fungu la 4 mpaka la 6 linaeleza kile ambacho Mungu aliandika mwenyewe, sio Musa. Hayo sio maagizo ya Musa, hayo sio maagizo. Sikiliza, lipo tumaini katika maagizo ya Mungu, lipo tumaini. Haleluya. Kutoka 20:4 mpaka 6, soma taratibu.
amina. Nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Ishia hapo hapo kwanza. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sanamu ya kuchonga. Sanamu ya kuchonga. Sanamu ni nini? Sanamu ni kitu chochote ambacho kinakuwa mfano wa kitu halisi. Sanamu ni kitu kilicho mfano wa kitu halisi. Yaani kama mimi ni mchungaji Haruni Nehemiah Kikiwa, ukaenda ukachonga kitu kupitia mti kinachofanana na mimi, hiyo ni sanamu. Bwana amesema usijifanyie sanamu. Nini tena jamani? Usijifanyie sanamu. Usijifanyie sanamu. Endelea msomaji.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Anaelekeza vitu ambavyo anataka wewe usijifanyie sanamu. Anasema usifanye sanamu ya mfano wa kitu chochote, kitu chochote kilicho wapi?
Mbinguni, mbinguni
Kilicho wapi? Jamani, mbinguni kuna nini? Mbinguni kuna nini? Mbinguni kuna malaika. Usichonge sanamu ya malaika. Na ukiona mtu amechonga sanamu ya malaika, nenda kamwambie Bwana amesema usijifanyie sanamu ya kitu mfano wa kitu kilichoko mbinguni. Mbinguni kuna nini tena?
kuna Mungu
Sanamu ya Mungu hawajachonga bado. Mbinguni kuna nini?
Yesu, kuna Yesu,
Mbinguni yupo Yesu Kristo. Usijifanyie sanamu ya Yesu. Nikutana mtu mmoja akabeba bonge la sanamu. Yesu yuko msalabani, bonge la sanamu, yaani mpaka shingo inalemewa. Kumbe Bwana amekataza. Amekataza sanamu ya mfano wa vitu vilivyoko mbinguni. Yesu yuko mbinguni, usichonge sanamu ya Yesu. Mungu amekataa. Mbinguni kuna nini tena? Mbinguni kuna nini? Kwa mbinguni ni malaika, Mungu na Yesu tu. Kuna nyoka mbinguni, kuna nyota. Au mnasema nyie, mnasema mbinguni, mnasema angani. Mbinguni kuna nani? Nataka majina ya hao wanadamu mnaowasema. Mbinguni yupo Musa, mnajua alifufuliwa, yuko Enoko, yupo Elia, yupo nani? Wapo wazee 24 wako mbinguni. Usichonge sanamu ya mtu yeyote, kitu chochote kilicho juu wapi? Mbinguni. Endelea msomaji.
wala kilicho chini duniani,
Anasema usichonge sanamu ya mfano wa kitu kilichoko chini duniani.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Anasema wala kilicho majini chini ya dunia. Wapenda huku chini huku, Huku chini huku wapo watu waliokufa wakazikwa. Usichonge sanamu ya watu waliokufa. Huku chini yupo Yusufu aliyeitwa baba yake wa Yesu. Japo kweli tunaelewa ya kwamba Yesu hakuzaliwa kwa mbegu ya kibinadamu, alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yusufu alikuwa baba wa kufikia. Usichonge sanamu ya Yusufu. Bwana amekataa. Huku chini huku yupo Mariamu, mama yake Yesu. Ni kweli Yesu ni Mungu, aliamua kupitia katika tumbo la Mariamu. Mariamu alikufa, Mariamu akazikwa. Usichonge sanamu ya Mariamu. Hello?
Yes.
Ninawaeleza kile ambacho Bwana anakisema, kile ambacho Bwana amekiandika. Unajua wapendwa, ni lazima tuelewe kwamba lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Lipo tumaini. Haleluya. Lipo tumaini.
Amina.
Na nimewaambia haya sio ya Musa, haya ameandika Mungu mwenyewe kwa kidole chake. Huku chini yupo Petro. Petro alikufa akazikwa, yupo chini. Usichonge sanamu ya Petro, usichonge. Anasema wala vilivyo chini majini, chini ya dunia. Maana yake usichonge sanamu ya samaki, usichonge sanamu ya mnyama yoyote alafu ukaitumikia. Endelea kusoma.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Yaani ukichonga sanamu ya Yesu, ukachonga sanamu ya Maria, ukachonga sanamu ya Yosefu, ukachonga sanamu ya Petro, anasema usivisujudie. Yaani maana yake ukifika mbele ya sanamu ya Petro usisujudu, ni dhambi mbele za Bwana. Ukifika mbele ya sanamu ya Maria usisujudu. Bwana anasema usivisujudie, usivisujudie, ni dhambi, unapingana na maagizo ya Bwana. Ukifika mbele ya sanamu, kwa bahati mbaya sanamu imechongwa, kwa bahati mbaya imechongwa, wewe usisujudie, wewe usitumikie, manake usiibebe, usisafishe, ni dhambi. Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama unabarikiwa punga mkono. Nimewaambia lipo tumaini. Manabii wa uongo watakuja na kugeuza haya ambayo Bwana anayasema. Wewe una heri ambaye utayazingatia haya ambayo Bwana anayasema, una heri. Endelea msomaji.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
Mimi Bwana Mungu wako
ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao
ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Haleluya!
Amina.
Yeye ana wivu anapoona watu wanasujudia sanamu badala ya kumsujudia yeye, ana wivu. Yeye ana wivu anapoona watu wanabeba masanamu, yeye ana wivu, ana wivu, anapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wafanyao wafanyaje?
Mchukia.
Wamchukiao. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Mapili 22.
Yes, tumaini la kweli.
Mapili 20:22.
Yesu tumaini la kweli.
Yesu tumaini la kweli.
Mapili 20:22.
Ninatamani kuwaletea Yesu aliye tumaini la kweli. Natamani kuwaletea neno la Yesu ambalo ndilo tumaini la kweli. Haleluya!
Amina.
Hiyo ni amri ya pili. Amri ya tatu, Kutoka 20 na ile fungu la 7.
Neno la Bwana inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana.
Ndio. Soma kwa vituo.
Usilitaje bure jina la Bwana,
Kuna nukta hapa au koma?
kuna koma,
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu atajaye jina lake bure.
maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajae jina lake bure. Sikiliza, Bwana hataki kusikia jina lake likitajwa tajwa bila sababu. Jina la Bwana linatajwa wakati wa ibada, wakati wa kuabudu. Jina la Bwana linatajwa wakati wa maombi. Jina la Bwana halipaswi kutajwa kwa dhihaka, kwa dharau. Jina la Bwana linapaswa kutajwa kwa heshima. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ukiulizwa, je, umefanya? Usiseme haki ya Mungu. Ni dhambi kutaja jina la Bwana Mungu wako. Mtoto anaulizwa, nani kadokoa nyama? Haki ya Mungu mama, sijadokoa. Ni kosa. Tunataja jina la Bwana wakati wa maombi. Kama ni mahakamani, usitamke jina la Bwana. Wewe ukifika mahakamani sema hakika sijafanya. Hakika sijafanyaje? Sijafanya. Sio haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amri ya 4, Kutoka 20 fungu lile la 8 mpaka la 11. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11. Kumbuka tunaziangalia amri ambazo Mungu mwenyewe aliziandika, sio za Musa hizi. Mungu mwenyewe aliziandika. Msomaji.
Naam. Neno la Bwana inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio. Bwana anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sitafanya kazi,
Siku sitafanya kazi,
utende mambo yako yote.
utende mambo yako yote.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana,
Sikiliza, lakini siku ya saba ni Sabato ya nani?
ya Bwana,
Siku ya saba ni Sabato ya nani?
ya Bwana,
Siku ya saba ni Sabato ya nani? Mkutano.
ya Bwana,
Siku ya saba ni Sabato ya nani?
ya Bwana
Siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Endelea.
Mungu wako.
Ndio.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo ya saba ambayo ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga
wala mnyama wako wa kufuga
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Maana
Sikiliza, ni kwa nini Bwana anasema usifanye kazi siku ya Sabato? Kwa nini Bwana anasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako? Ni kwa nini Bwana anasema hivyo? Sababu anasema maana
kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Bwana akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Sikia mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hili ndilo neno la Bwana. Achana na hadithi za wanadamu, Jana nimewaambia wapo wanaoongozwa na Roho Mtakatifu na wapo wanaoongozwa na Roho Mtakavitu. Yaani leo wameibuka wanadini ambao wamezifanya dini kuwa ujasiriamali, wamezigeuza dini kuwa ujasiriamali. Sikiliza, hili ndilo neno la Bwana na aliandika mwenyewe. Amri ya 5 Kutoka sura ya 20 fungu lile la 12.
Kutoka 20, neno la Bwana linasema, waheshimu baba yako na mama yako,
20 fungu la 12. Ndio. Waheshimu baba yako na mama yako,
siku zako zipate kuwa nyingi
siku zako zipate kuwa nyingi
katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Sikiliza, kumbe maisha yako inategemea namna unavyoheshimu wazazi. Heshima kwa wazazi sio kuambia tu mwadelagampola, madelakampola unapiga magoti. Heshima kwa wazazi ni kuwajali. Yaani kama hawana chakula wapelekee chakula. Kama hawana mavazi wapelekee mavazi. Kama ni wagonjwa wazazi wapeleke hospitalini. Hiyo ndiyo heshima, na unavyowahudumia hao wazazi ndiko kwenye siri ya mafanikio ya kuishi muda mrefu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Ni kwa nini ndoa yako inayumba? Umekosa baraka za wazazi. Mara ya mwisho kupeleka msaada kwa wazazi ilikuwa lini? Wazazi wanapolalamika kwako ni laana. Wazazi wanapofurahia kwako ni baraka. Leo nashangaa baba na mama wanazaa watoto 10, lakini watoto 10 wanashindwa kuwatunza wazazi wawili. Yaani baba na mama wametunza watoto 10 wakawalea mpaka wakawa watu wazima. Eti haya matoto 10 yanashindwa kulea wazazi wangapi? Ndio maana life span ya mwanadamu inazidi kushuka. Ndio maana umri wa mwanadamu unazidi kushuka. Siri ipo katika kuheshimu wazazi. Na mzazi ni mtu yeyote aliye kuzidi umri. Hello.
Yes.
Mheshimu. Heshimu viongozi waliopewa mamlaka na Mungu. Siku zako zitakuwa nyingi. Amri ya 6 Kutoka 20 fungu la 13, msomaji.
Neno la Bwana linasema usiue.
Usiue. Usiue. Yesu alipokuja akafafanua zaidi ya kwamba unaweza ukamuua mtu kwa kumchukia, kumkasirikia, kumwekea hasira moyoni, wewe ni muuaji. Na Bwana akasema, ukiwa na hasira jitahidi isije ikafika asubuhi. Isifike asubuhi. Yaani maana yake tafuta namna ya kwenda kumaliza. Nenda kamfuate mliogombana, mueleze, kaeni yamalizeni. Haleluya.
Amina.
Hiyo ni amri ya 6. Amri ya 7 Kutoka 20 na lile fungu la 14.
Inasema usizini.
Usizini. Kuna maiki iko wazi au kuna nini? Anasema usizini. Yaani maana yake ni kwamba uzinzi ni makosa, Mungu amekataa. Na uzinzi ni nini? Ni kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye sio mke wako.
Mtu ambaye sio mke wako. Yaani kijana, kama haujahalalishiwa mke, hujahalalishiwa mume, huo ni uasherati. Baba, unapotoka unaacha mke wako ndani, unaenda na mwanamke mwingine, ni uzinzi. Usizini. Na hilo ni neno la Bwana. Leo uzinzi imegeuka kuwa biashara. Akina mama wameamua kufanya viungo vyao kuwa vitega uchumi. Sikiliza, ni dhambi mbele za Bwana. Haleluya.
Amina.
Usizini. Amri ya 8 Kutoka 20 fungu la 15.
Nasema usiibe.
Usiibe. Kuna wizi wa kalamu. Kuna wizi wa kalamu. Yaani unaiba kiujanja ujanja. Umeenda dukani ukaandikiwa risiti, ukamwambia mtu wa duka usiandike 10,000, andika 15,000. Usiandike 10,000, ongezea sifuri, andika 100,000, ili ukirudi kule ulikotumwa unasema nimenunua kwa 100,000. Huo nao ni wizi. Wizi ni kitendo chochote cha kuchukua kitu bila ridhaa ya mwenye nacho. Usiibe. Usiibe. Amri ya 9 Kutoka 20:16.
Neno la Bwana linasema usimshuhudie jirani yako uongo.
Ndio. Usimshuhudie jirani yako uongo. Dhambi ya uongo leo imeleta shida kubwa sana. Nimewaambia mtu ameolewa anasema ya kwamba sijaolewa kivile. Mtu ameoa anasema sijaoa, na imesababisha mauaji. Wapendwa, uongo ni dhambi. Uongo ni dhambi. Amri ya 10 na ya mwisho Kutoka 20 fungu la 17.
Inasema usiitamani nyumba ya jirani yako,
Ndio. Usitamani nyumba ya jirani yako,
usimtamani mke wa jirani yako,
usimtamani mke wa jirani yako,
wala mtumwa wake,
wala mtumwa wake, wala mjakazi wake,
wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake,
wala ng'ombe wake, wala punda wake,
wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
wala chochote alichonacho jirani yako usitamani. Sikiliza, ukiona mke wa jirani kapendeza, nenda kampendezeshe mke wako. Mwanamke ni mavazi, mwanamke nguo, mnunulie mke wako nguo nzuri. Wale wanaume mnaopenda kutembea na wanafunzi, mshonee mke wako uniformu ya shule, ili unapomuona uhisi kama vile uko na kadenti, uko kama na kadenti hivi. Na kwa taarifa yako, mwanamke hazeeki, mwanamke ni mavazi. Mwanamke akipigwa pamba vizuri anakuwa kijana. Mama, ukihisi umezeeka zeeka, umechoka choka hivi, swala ni mavazi unayoyavaa. Nenda kapige pamba. Halo. Ukiona mume wako anachanganyikiwa changanyikiwa na videmdem videnti denti vi wanafunzi, anachanganyikiwa na vijana wadogo wadogo, mama, vaa mavazi mazuri smart ya binti, ila usivae kimini. Haleluya.
Amina.
Kuna mamama mengine imekaa kaa tu, lipo lipo tu, yaani limevaa gauni toka Jumapili mpaka Ijumaa, gauni hiyo hiyo. Gauni imechafuka mpaka ukiisimamisha inasimama yenyewe. Naomba nikwambie, unamuingiza mume wako majaribuni. Wanamume wanajaribiwa kwa kuona, wanaume wanajaribiwa na macho. Hivi mashemasi bado hampo tu. Wanaume wanajaribiwa na macho, na macho, macho. Hello. Kwa nini natamani uelewe ya kwamba Bwana amesema usitamani mke, Bwana amesema usitamani ng'ombe, Bwana amesema usitamani punda, usitamani chochote wala mjakazi. Leo kuna watu ambao wanafanyiana figisu. Anafika anamkuta kibarua wa mwenzake, anamkuta house girl wa mwenzake, Anamkuta mjakazi wa mwenzake, anamuuliza unalipwa shilingi ngapi? 10,000. Njoo kwangu nitakupa 15,000. Bwana amesema ni dhambi. Ni dhambi kwenda kuchonganisha ili umchukue mjakazi wa mwenzako, ni dhambi. Halo wapendwa, hayo ndiyo maagizo ya Bwana. Kama nilivyowaambia leo, somo letu linatukumbusha, linatuonesha tumaini katika maagizo ya Bwana. Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Lipo tumaini, lipo tumaini. Kwa hiyo jioni ya leo natamani uelewe ya kwamba tumaini lipo kama unafuata maagizo ya Bwana. Tumaini lipo, tumaini lipo. Je, ulikuwa unajua ya kuwa ukivunja sheria moja kati ya hizi 10 wewe unafanana na aliyevunja zote? Yaani inawezekana wewe sio mzinzi, inawezekana wewe sio mwizi, lakini wewe hauheshimu wazazi. Je, unajua ya kuwa wewe ni sawasawa na aliyevunja zote? Natamani uelewe. Je, ulikuwa unajua ya kwamba ukivunja moja kati ya hizi wewe ni kama aliyevunja zote? Kitabu cha Yakobo sura ya 2 fungu la 10 mpaka la 12.
Yakobo.
Yakobo sura ya 2 fungu la 10 mpaka la 12, msomaji.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
maana mtu awaye yote
maana mtu awaye yote
atakayeishika sheria yote
atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja,
amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote.
Kwa maana yeye aliyesema
Kwa maana yeye aliyesema usizini,
usizini, pia alisema usiue.
pia alisema usiue.
Basi ijapokuwa hukuzini,
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua,
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
umekuwa mvunja sheria.
Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Semeni nyinyi kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Haleluya!
Amina.
Ina maana katika sheria hizi 10 unapaswa kuzishika zote kwa uwezo wa Yesu, kwa uwezo wa Yesu. Zote ngapi? 10. Ukivunja moja umekosa juu ya yote. Yaani kama wewe unaabudu sanamu umekosa, kama wewe una miungu mingine umekosa, kama wewe hautunzi sabato umekosa, kama wewe hauheshimu wazazi umekosa, kama wewe ni mzinzi umekosa, kama wewe ni muongo umekosa, kama wewe unatamani mke wa jirani umekosa. Sikiliza, unaweza ukashika zote, ukipungua katika moja, sikia, umekosa juu ya yote. Umekosa juu ya yote. Je, ulikuwa unajua? Natamani uelewe ya kwamba Yesu alikanusha tuhuma ambayo leo analetewa na watu ya kwamba Yesu alipokuja alitangua Torati na manabii, kwamba Yesu alipokuja alikomesha sheria. Ulikuwa unajua ya kwamba Yesu alikanusha tuhuma hiyo? Kuna maneno ambayo wengi leo wanayanena na ukweli ni kwamba yanatokana na shetani ambaye hataki wewe uwe na kioo. Wanasema ya kwamba sheria ni za Agano la Kale, sheria zimepita. Hebu tumuone Yesu katika Agano Jipya. Je, anasema ya kwamba alipokuja alikuja kutangua Torati na manabii? Soma nami kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 fungu la 17 hadi 19.
Neno la Bwana
Mathayo sura ya 5 fungu la 17 hadi 19.
inasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
Ndio Yesu anasema. Unajua mimi nampenda Yesu sana.
Alifahamu ya kwamba watakuja watu wataanza kuongea uongo ya kwamba Yesu alikuja kutangua Torati, eti Yesu ndio mwisho wa sheria. Sikiliza, sikiliza, Yesu mwenyewe anasema msidhani, yani msifikirie fikirie, msifikirie fikirie. Soma tena msomaji.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Kwa maana,
Sikiliza, sikiliza. Yaani yeye hakuja kutangua, alikuja kutimiliza. Maana yake ni kwamba alikuja kutembea katika sheria, alikuja kudhihirisha namna sheria ilivyo haki, sheria ilivyo njema, sheria ilivyo takatifu. Alikuja kudhihirisha. Haleluya.
amina.
Endelea msomaji.
Kwa maana amini nawaambia,
Come on. Nini amini nawaambia,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja ya Torati
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka.
haitaondoka hata yote yatimie.
Haleluya, hata yote yatimie. Niulize, mbingu na nchi vimeondoka? Mbingu na nchi vimeondoka? Amesema hata mbingu na nchi itakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haita.
Ondoka.
Haleluya!
Amina.
Kwa Yesu asisingiziwe. Shetani anamsingizia Yesu ya kwamba alikuja kutangua Torati. La, hakuja, amekataa. Na amekataa zamani, sababu yeye ni Mungu. Alijua ya kwamba siku za mwisho watakuja na uongo wao ili kuwapoteza watu, ili kuangamiza watu. Una heri jioni leo wewe ambaye utaamua kuzishika amri za Mungu kwa uwezo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua? Natamani uelewe ya kwamba watu wote wanaompenda Yesu huzishika amri zake. Watu wote wanaompenda Yesu huzishika amri za Yesu. Yohana 14 fungu la 15. Yohana 14 fungu la 15.
Neno la Bwana linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndio, mkinipenda mtazishika amri zangu. Sikiliza, ni kwa nini shetani anacheza na amri? Ni kwa nini shetani anataka wewe na mimi tusizishike amri? Anataka tuonyeshe ya kwamba hatumpendi, tuonyeshe ya kwamba hatumpendi, tuonyeshe ya kwamba hatumpendi. Wale ambao hawampendi Yesu hawashiki amri. Hivyo ni mkakati wa shetani kutengeneza watu ambao hawampendi Yesu. Ni mkakati wa shetani kutengeneza watu ambao hawampendi Yesu. Una heri wewe ambaye jioni leo utafanya maamuzi ya kushika amri za Mungu. Haleluya.
Amina.
Ikiwa jioni leo unasema ya kwamba mimi ninakiri ya kwamba Yesu ninampenda. Ikiwa jioni leo unasema ya kwamba mimi ninampenda Yesu, mimi ninampenda Yesu, mimi ninampenda Yesu na niko tayari kuzishika amri zake, mahali uliposimama, mahali uliposimama, tunapokwenda katika kuhitimisha hotuba za jioni ya leo, mahali uliposimama,